Oluwa Burna aka Burna Boy, moja kati ya wasanii kutokea barani Afrika ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa hivi duniani, lakini ni moja kati ya wanamuziki ambao hawana nidhamu kabisa. Tumeona matukio mbalimbali kutoka kwa Burna Boy kwa mwaka huu, akishindwa kumaliza interview zake kutokana na kuulizwa maswali ambayo hajayapenda. Na siku ya jana Burna Boy alipewa plaque ya gold baada ya kuuza nakala 500,000 kupitia wimbo wake wa On The Low ambao ulitoka mwaka 2018. Lakini pia star huyo kutokea Nigeria anafahamika kwa utata wake kwenye kufanya mahojiano na waandishi wa habari, na utakumbuka leo kunyanyuka na kuondoka katikati ya mahojiano mbele ya babu na mama yake mzazi. Anafanya interview mbele ya babake na mama yake, mbele ya babu yake na mama yake, lakini alishindwa kufanya interview na akaondoka. Lakini hivi karibuni mbabe huyo wa Afrika alifanya mahojiano na jarida kubwa kabisa duniani nchini Marekani inaitwa GQ, ambapo mahojiano yake yalichapishwa katika mtandao huo. Utata umejirudia tena kama kawaida. Burna Boy alionekana kutoa majibu machungu sana kwa mwandishi wa mtandao wa GQ. Moja ya maswali ambayo yaliulizwa na mwandishi ni kama ifuatavyo. Burna Boy, je, babu yako alishawahi kueleza chochote kuhusu Fela Kuti? Kwa wale ambao tumfahamu Fela Kuti, ngoma nyingi za Burna Boy amesample kutoka kwa Fela Kuti. Burna akamjibu mwandishi akamwambia mara kwa mara, karibia kila siku. Mwandishi akaendelea na kumuuliza na ni stories za aina gani huwa anakuambia kuhusu mtu huyo? Burna akamjibu vitu vya ndani zaidi kumhusu. Mwandishi akaendelea akamuuliza unaweza kutuambia? Burna Boy akashindwa kuendelea, akamwambia labda wakati mwingine. Mwandishi akamalizia na kuambia nafikiri huu ndio muda pekee ambao tumeupata na wewe hapa. Ila Burna akaweka ujeuri na akasema hatuwezi kufahamu kwa sababu sijapanga kufa hivi karibuni. Nina uhakika na wewe pia haujapanga kufa hivi karibuni. Na interview ikaishia hapo, haikuendelea kati ya Burna Boy pamoja na GQ.